Okay, na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu kizuri kabisa cha watoto wetu, na katika siku hii ya leo kama ilivyo kawaida pia kwa vipindi vingine tumeweza kutembelea kituo kizuri kabisa cha Zion Day Care Center ambacho pia kinapatikana maeneo ya Yespa hapa. Tumeweza kufurahi na watoto, tumeweza kuimba nyimbo na watoto, lakini pia tumeweza kuzungumza na walimu ambao pia wameweza kuzungumzia mafanikio yao toka mwaka umeanza mpaka mwaka unavyoenda kukamilika, lakini pia na matarajio yao kwa mwaka unaokuja. Kwa wewe mzazi, naamini pia utatamani mtoto wako aweze kumleta katika kituo hiki bora kabisa, kwa kuwa kimekuwa ni kituo ambacho kimekuwa kikifungua njia na kikifungua pia fahamu za watoto mbalimbali. Tumeona pia ufahamu wao ni mkubwa sana, wanaweza kujieleza na wanaelezea mambo mbalimbali ambayo pia yanawakuta na wanaoyapenda wenyewe katika maisha yao yakiwepo hapa shuleni. Basi nikwambie msikilizaji na mtazamaji, baki hapo hapo kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo pia tumekuandalia kwa siku ya leo. Barikiwe sana.
Children, how are you today? We are fine, thank you, teacher. Are you feeling some good? Are you happy? We are happy like a fish swimming in the water. Are you confident? We are confident like a lion. Ha, ha, ha. Come tomorrow and get a bottle of soda. Come tomorrow and get a bottle of soda. Make sure you jump over there. Unaruka, eh? Come tomorrow and get a bottle of soda. Come tomorrow and get a bottle of soda. Jump, jump and get a bottle of soda. Shake your butt and get a bottle of soda. Clap your hands and get a bottle of soda. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. Open your mouth. And shut your mouth. Elephant, elephant. Yes, yes, yes. Go to the bus. No, no, no. Why, why, why? Because I'm too big and the bus is too small. Because I'm too big and the bus is too small. Populo, populo, populo. Yes. Populo, populo. Yes. Populo, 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 populo. Yes. Populo, populo, populo. Yes. Very good.
My name is Winifrida. I am a girl. I am a unit class. My teacher is Madam Betty. My school is Zion Day Care Center. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okay, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kama nilivyokuwa nimekuletea matukio mbalimbali na imefika sasa wakati wa kuweza kuzungumza na mkurugenzi wa kituo hiki cha Zion Day Care Center ambacho kinapatikana hapa Kihonda Morogoro, ambayo pia tumeweza kusikia kwa mbalimbali hivi kuna tukio ambalo pia linaweza likatokea hapa na sisi hatufahamu na wewe haufahamu, lakini pia tunatamani kuweza kujua zaidi, na tayari nimeshampata hapa muhusika mwenyewe kabisa ambaye atatolea ufafanuzi na maelezo yote ambayo unatamani kuyasikia na mimi natamani kuyasikia pia kuyafahamu. Habari?
Salama, habari ya uzima?
Salama kabisa. Tunaongea na nani?
Unaongea na Madam Betty kutoka Zion.
Okay, Madam Betty, we ni nani hapa?
Mimi ni mkurugenzi wa kituo hiki.
Okay, hongera sana. Tumeona pia watoto wako vizuri, wanafundishika na wanaelewa kile ambacho wanafundishwa. Mnatumia mbinu gani?
Sisi tunatumia mbinu mbalimbali, kuna mbinu shirikishi, lakini pia hasa tunatumia vitendo, kwa sababu watoto wadogo wanasoma kwa kupitia vitu mbalimbali. Wanasoma kwa nyimbo, wanasoma kwa michoro, wanasoma kwa vitendo na mbinu shirikishi.
Okay, tunaelekea mwishoni mwa mwaka na tumesikia kwamba kuna tukio hapa litafanyika. Je, ni tarehe ngapi na lini na saa ngapi, na ambao wanakaribishwa ambao watahusika kuweza kufika kwa siku hiyo ni watu gani? Karibu sana.
Hapa shuleni kwetu siku ya kesho Ijumaa tarehe 9 Disemba tutakuwa na tukio la kihistoria katika shule yetu. Tutakuwa na mahafali ya pili ambayo itafanyika hapa shuleni kuanzia saa 4 asubuhi kuendelea mpaka mida ya saa 7. Lakini pia tunatoa fursa kwa wazazi, walezi wowote wanaotusikia kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kujiunga na watoto wao kwa ajili ya mwaka 2023. Tunapokea watoto kuanzia miaka 2 na kuendelea. Shule yetu ni bora kama ilivyo moto yetu kusema quality education for better life.
Mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakie kazi njema. Labda kwa mwishoni mwishoni kama kuna jambo ambalo pia ungetamani ni kama ujumbe sasa kwa wanaotutazama, wanaotusikiliza pia.
Ujumbe wangu ni kwamba katika maandiko ya Biblia inasema kwamba usimwache elimu akaenda zake. Kwa hiyo ninawasihi wazazi wenzangu tusiwaache watoto wakakaa nyumbani kwa sababu elimu ni haki ya mtoto. Kwa hiyo tujitahidi kwa hali na mali tuwapeleke watoto wetu shule kwa kutokujali jinsia wala hali. Tuwapeleke watoto wetu shule kwa manufaa yao ya baadaye.
Okay, tuwapeleke watoto shule. Tunatamani tuwalete hapa. Hapa ni wapi? Yaani mtu anafikaje mpaka kuweza kufika? Umesema form zinapatikana hivi na hivi, lakini hatujaelewa ni wapi, lakini pia unaweza ukatuachia hata mawasiliano kidogo. Kuna mtu ambaye pia angetamani kuweza kuja kuchukua form.
Shule yetu ipo Kihonda Kilimanjaro, jirani na Don Bosco. Lakini pia ukitaka kupata fomu yetu unaweza ukanipigia kwa namba 06 52 49 22 59. Lakini pia unaweza ukafika shuleni eneo la Don Bosco Kihonda Kilimanjaro. Karibuni sana Zion Day Care, tunawapenda sana.
Mimi napenda nyimbo na natamani kuona watoto kwa jinsi gani wakuonyesha vipaji vyao vya kuimba vile. Tunaweza tukasikia kidogo ama tukaona ama tukashuhudia sasa.
Inawezekana pia.
Haya, asante.
Make sako. Msidondoshane sasa, mtakuwa mnakosa keki. Make sako. Aya. Down. I said put your hands down. Hands down. Gleison nakuchapa. Aya, put your hands up. Apart. Together. Apart. 7, 8, 9, 10. Apart together. Apart together.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ukuti, ukuti. Ukuti, ukuti. Mwenzetu, mwenzetu. Na nini, na nini. Tumpeleke? Yesa tena. Kanichukulia viti vitano madam. Bado kidogo. Okay, good children. Good children. Good children. The sun is there. Up on the sky. I wake up in the morning. I brush my teeth. I comb my hair. I take a cup of tea. I say goodbye to mommy. I say goodbye to daddy. I carry my bag. And I run to school. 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 Haya, go. Madam, nichanganyie rangi. Shule yetu Zion Day Care pia ina vipaji mbalimbali vya watoto kwa ajili ya kutengeneza afya ya akili na kumfanya mtoto awe mchangamfu zaidi na kumtengeneza akili yake iweze kufikiri kwa chapu. Huu mchezo unaitwa chair game. Mchezo huu unachezwa na watoto hawa na atakaye Wahi kukaa kwenye kiti ndiye mshindi. Kwa hiyo mchezo huu una faida mbili. Kwanza, unamsaidia mtoto katika akili yake kufanya faster na kuweza kuchagua chaguo ambalo sahihi. Akiwa amechanganyiwa vitu mbalimbali, inamfanya mtoto aweze kuchagua kitu sahihi kwa wakati sahihi na kuweza kukitendea kazi. Kwa hiyo wakati huu tutaenda kuanza mchezo wetu wa game, chairs game kama ilivyo ada. Watoto wazuri, tunaanza mchezo wetu. Polisi under police case. Polisi under police case. Polisi under police case. Open the door and then enter. Oh oh, wiggy waga, wiggy waga in my heart. Oh oh, wiggy waga, wiggy waga in my heart. Oh oh, wiggy waga, wiggy waga in my heart. La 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 and stop. Tumeweza kuona pia watoto waliokosa viti. Jamani, kama tunavyoona wapenzi watazamaji na wasikilizaji, kwamba hawa watoto wamekuwa ni wabunifu chap kwa haraka, wameweza kukaa kwenye viti. Tunaendelea na mchezo wetu. Polisi under police case. Polisi under police case. Polisi under police case. Open the door and then enter. Oh oh, wiggy waga, wiggy waga in my heart. Wiggy waga, wiggy waga in my heart. La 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 and stop. Safi kabisa watoto wazuri. Tunataka tuone nani mshindi wa leo. Stand up. Tutapunguza viti vyetu na tutaacha kiti kimoja. Na wanaoshindana wako watatu. Polisi under police case. Polisi under police case. Open the door and then enter. Oh oh, wiggy waga, wiggy waga in my heart. Wiggy waga, wiggy waga in my heart. Na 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 and stop. Mshindi wetu ni Pasco. Safi sana. Huyu ndio mshindi wetu wa leo na huyu ni muhitimu mojawapo wa siku ya kesho katika sherehe yetu. Jamani, tumpigie makofi mtoto mzuri. Clappers. Safi sana, inapendeza kweli kweli. Introduce yourself, what is your name?
My name is Pascal.
And what is the name of your teacher?
Madam Betty.
And what is the name of your school?
Zion Day Care Center.
Can you mention for me fruits we eat? Fruits. Start with apple.
Apple, a mango, pineapple, banana, orange.
Another one. Very good. And what is the name of your president?
Samia Suluhu Hassan.
And what is the name of your country?
Tanzania.
Wow, inapendeza kweli kweli. Wazazi wapenzi mnaonisikiliza, waleteni watoto wenu Zion Day Care. Hujakosea kuchagua Zion Day Care. Zion Day Care kuna kila kitu, kuna michezo ya watoto, mtoto atajifunza kimwili na kiroho pia. Natamani nimlete mmoja aweze kutuonesha sala ya baba yetu. Karibu Winfrida. Vile tunafanya sala ya baba yetu, kwa maana tumesema shuleni kwetu tunafundisha kimwili na kiroho pia. Can you tell us in the name of the Father?
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Safi sana. Sisi tunafundisha kimwili na kiroho pia. Kwa hiyo mzazi, karibu sana umlete mtoto wako shuleni kwetu, hutakosea na hutajuta. Karibuni sana, tunawapenda.
Mpenzi mfuatiliaji, msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha watoto wetu, kama ulivyoona michezo mizuri yote hii tumeipata katika shule nzuri kabisa ya Zion Day Care ambayo pia inapatikana maeneo ya Kihonda, Morogoro hapa pa Don Bosco. Kwa mzazi mlezi, naamini pia umejifunza mengi, lakini pia mtoto uliyeko nyumbani umeweza kujifunza mengi kupitia shule hii nzuri kabisa ya Zion Day Care. Naamini pia kwa wewe mzazi umeshatamani kuleta mtoto wako hapa, lakini kwa wewe mtoto umetamani basi siku moja uje usome hapa, si ndio? Basi unakaribishwa sana. Basi mimi niseme asante sana mtumishi asiyekuwa na mipaka, Mheshimiwa Anko Sami Sabi Laiza, Baba Ivan, Baba Neema, baba watoto wote wa leo hawa. Basi nakuwa sina la ziada, ubarikiwe sana, nikutakia utazamaji mwema na msikilizaji mwema. Amen.